Kabisa kama wanavyosema mtindo wa sasa maisha ni kwamba anayekupiga sikio nawe mpige jicho, akikuuliza wasikiaje nawe mwambie waonaje. Hayo utakuwa tunayatafakari baadaye, lakini hivi sasa Celia Mutabi, mambo vipi?
Mambo vipi Rashidi?
Uko salama salmin?
Niko salama, niko shwari sana.
Weekend yako?
Bomba, usiulize mengi.
Ole Matope, mambo vipi mheshimiwa?
Chonjo kabisa.
Seme nimependa sana vazi.
Rashid, vipi? Hata mimi kidogo nimependa sana shati lako, hata nimefikiria wewe ndio uko Milan.
Samawati.
Eh?
Seme kitu Zulea, asalamu alaikum.
Walaikum salam.
Mambo vipi?
Mzuri kabisa Rashid.
Mko salama salmin?
Nashukuru Mwenyezi Mungu. Huyu anasema napenda shati. Mimi amefikiria ni pillowcase.
Japo vizuri.
Eh?
Ah, Zulea
No,
Zulea,
jamani.
shati
Pole
Zulea
mzuri.
pole, ni style.
Okay, sikatai.
aha.
Sikatai iko na material ya curtain. Unajua kuna ile curtain ya ndani ya mchana na ya mchana.
Ah, mwambie vizuri.
Inaitwa Shifas.
Ah, Rashid
Wajua kuna
Mm.
usijali.
kitu moja Larry hufanya kwamba mjue kwamba mimi ndio kiongozi.
Yes.
Kwa hiyo mkianza mnavyoanza huenda tusiendelee vizuri.
Mm.
Kwa hiyo
Ah, pole.
Basi kiongozi,
Sawa.
kidogo tuende vizuri. Lakini
tuelekeze.
Wavutia, wavutia wanakudanganya, wavutia.
seme kitu na nashukuru sana kuweza kupata muda kuweza kuja na kujiunga nasi katika siku hii ya leo.
Mm.
Lakini tuanze katika masuala ya harusi. Harusi kawaida inapokuwa inajitokeza kila mtu hufurahia. Maanake harusi ni kitu cha furaha, kuna shangwe, nderemo na vigelegele.
Mm.
Lakini harusi ya Nyota Ndogo ama ukipenda Mwanaisha imebadilika, imekuwa mjadala, gumzo sana mitandaoni. Shida iko wapi?
Mwanzo kabisa hongera, Nyota Ndogo hongera tena sana. Lakini shida ni vipodozi Rashidi, vipodozi. Kwenye uso wake vipodozi kidogo vilimlet down sana jamani.
Unaona kwamba aliweka makeup alipitiliza.
Too much. Ni kama alikuwa amekwenda mechi ya vipodozi.
Lakini mimi nadhani kwamba Nyota anajua nini anataka. Maanake kuangalia meza tumeweza kumuona ameweka makeup maishani mwake. Labda pengine ile ndio ambayo iliweza kumfaa zaidi, si alipenda
Hapana, ilipita kiasi. Nampenda sana toka kitambo, enzi zile akiimba wimbo wake pale. Kuna watu na viatu ni kila kitu shwari, African lady pale, mavazi ya kweli, lakini this time round vipodozi
na viatu. Kwa ni vipodozi, maanake kuna ndugu yake.
Kwangu mimi vipodozi shida, by the way.
Ndugu yake aliingia mitandaoni pia akashtumu, akasema dada olewa vipi na huyu bingwa.
Mm. Hapo ha, hiyo swali.
Ama kwa sababu ya mchumba wake mzee sijui nini.
Hiyo swali na mimi unauliza.
Hamna shida.
Unasema ameolewa. Mimi naona ameuliwa. Unajua hapo anakaa zombie.
Hapana.
Umewahi angalia The Return of the Dead?
No, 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 no.
Hmm?
Penzi ni penzi. Penzi ni penzi.
Aha.
Hapo ameuliwa. Kuna tofauti ya kuolewa na kuolewa, Rashid.
Ole Matope.
Wacha nikwambie kitu moja Rashid Abdalla.
Aha.
Unaona Nyota Ndogo, angalia hata hiyo comparison ya yeye na Moi. Nyinyi wa Kenya mnakuanga na haraka sana. Subirini muone color matching ya watoto vile tutatoka tutoto tusuri. Rangi ya inaitwa hudhurungi ama ni chai rangi. Tutoto tuzuri tutachomoka. Na ndio naambianga warembo, please know how to color match.
Mi sioni shida.
Sasa kama saa hii amedilute pande hii na hii, wanaingiana vizuri.
Lakini pia lakini kumalizia swala moja.
There is no problem. Hamna neno.
Ndio.
Hamna neno.
Kama alikuwa ameweza kuwa na huyu mchumba wake kwa miaka miwili kabla kuweza kuona, amempenda
Mm.
Yes.
na umri siku hizi kila kitu.
Ni mapenzi. Thank you.
Na pia sitoshe kama kuna mtu anakereka na makeup, harusi yako weka kidogo.
Thank you. Thank you. Makeup ndio shida, lakini mchumba ako sawa, waweza wa mtu mdogo, mtu mkubwa, hamna neno.
Yes.
Penzi ni penzi.
Tena makeup.
Aliye na shida
Makeup isikubabaishe.
ajisort.
Nyota Ndogo si ndio aliimba, hiyo doi ni bebe mami, nikuonyeshe penzi. Akaonyeshwa penzi. Ni lipi linawasha? Pilipili mdomoni inakuasha nini?
Mimi na shida tu na makeup, lakini mchumba awe mzee awe mchanga, hamna neno.
Lakini ukitafakari tuweze kuangalia ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa Migunda Properties ambaye ameweza kuamua kugonga vichwa vya habari. Huyu ameweza kuweza kuwa na mapenzi, ameweza kupata jiko lake, penzi
Msichana mdogo.
Hiyo.
mrembo zaidi. Wajua watu wanakuambia kwamba jungu kuu halikosi ukoko. Na huyu jamaa ameweza kubahatika. Mapenzi hayachagui umri, lakini pia watu wameingia mitandaoni wamemshtumu mzee, lakini ukiangalia chaguo zuri,
Hayachagui. Hayachagui.
Yes.
watasaidiana na mapenzi yatakuwa shwari.
Mm. Unajua Rashid, hapa ndo unaulizanga when you are texting, ukitext your love good night, huyu unamkumbusha kumeza dawa za gout.
Aha.
Ha?
Okay, sikatai Rashid. Sikatai labda umri kidogo huleta tofauti kidogo. Unajua kuna saa wewe ni mrembo.
Aha.
Unaambia mtu kuhusu, by this Nicki Minaj siku hizi yako juu, Nicki Minaj siku hizi anabamba, na yeye mzee anakuambia mimi nakumbuka reli ikikunja.
Wewe na
Missionary wa kwanza.
Ndio mapenzi. Kuna tofauti, mwasaidiana pale. Ndio mapenzi by the way.
Lakini nafikiri kwamba ni karne ya sasa ukiangalia umri itakuwa labda wajinyima nafasi yako, ili mradi mmependana, mapenzi ya dhati.
Haijalishi Rashidi. Yes.
Hata by the way miwa inasemekananga miwa ikishakolea imeseeka kabisa, utamu yote inarudi chini.
It's okay.
Hiyo inaeleweka.
Mimi siamini hayo.
Na
Mimi nimesema nishasema mapenzi hayajalishi, haijalishi by the way. Awe mzee awe nani.
kwa hiyo binti yule imeangukia.
Kesho mkimwona Kadot na mtu sijui anakaa vipi. Mimi bora nimependa, nimependa. Watu wajipange.
Haya basi, ndio hapo sasa.
Seme kitu. Kwa mujibu wa Kadot ni kwamba Kimani alipata kihani, yani kadogo kadogo, lakini ameweza kukapenda zaidi.
Mjipange. Baby baby, sweetie sweetie.
Lakini imekuwa ni juma ambalo limekuwa na taarifa kadha wa kadha. Maana ukiangalia hivi sasa kwamba kwenda kuweza kuzungumzia dada yetu Cheryl ambaye inasemekana kwamba kwa mujibu wa marehemu Jacob Juma akiaga dunia, ndio binti ambaye alikuwa naye wa mwisho kuwa naye.
Kitonga. Wa mwisho.
Watu hawajui kama alikuwa kwa nia ni mfanyabiashara, alikuwa kwa ametumwa, alikuwa kwa nini.
Rashid.
Maneno mengi, ni mfadhili, ni sponsor. Kwa hata mimi nikifa nikionekana na Zulea itakuwa ni mjadala.
Sasa Rashid, kuna mahali umegusa ufai kugusa.
Mwisho nani?
Aha.
Hii story ya sponsor imezidi. Unajua sponsor ni wakati bado muna date, moto imewaka.
Ah. Aha.
Hapa alikuwa anaenda kukua NGO beneficiary.
Lakini nini kinafanya mfikirie kwamba ni sponsor? Manake hakuna mtu ambaye ameweza kupata ushahidi wa kwamba labda, manake marehemu ndio angeeleza huyu ni nani na binti mwenyewe.
Mwenyewe kajiuza kwa kinywa chake katika ule utafiti, uchunguzi uliofanywa, akasema kuwa oh, nahofia wazazi wangu wakiona
Unajua hata wale watu
Ha.
watakasirika. Mbona wazazi wakasirisha kama ni biashara?
Anahofia manake amezungumziwa vibaya, si kama anahofia kwamba alikuwa kwa
Hapana, Rashidi alisema huwa anafanya haya mambo na watu wajui.
wacha tuangalie mambo yalivyoko yamezungumziwa kwa mitandao.
Chini ya waba.
Huyu sijui Caroline Mutoko akasema hii, akabishiwa na hii. Lakini kilicho hapa ni kwamba kuna mtu alipelekangwa kwa Yesu akaambiwa, we tunataka kumtwanga mawe. Wakaambiwa ule ana makosa arushe jiwe
Ainue mkono juu.
Za.
la kwanza.
Ha.
Wale wanaongea saa hii, unajua kuna categories of sponsors, Rashid.
Haya.
Aha.
Kuna wale wanaitagwa total sponsors. Hawa ni wale wanakununulia nyumba, anakununulia gari na zote zinaandikwa jina yako.
Aha.
Kuna wale wanaitagwa partial sponsors. Anakununulia nyumba na gari lakini jina ni zake zimeandikwa.
Siku mtakosana na beba.
Mkikosana ina transfer. Na kuna wale wanaitangwa micro sponsors. Hawa ni wale wanakuitanga saa zile ameangukia. Sio kila saa.
Kama hela ipo.
Ole matope.
Wale akikuweka hapo anakuambia hii place yenyu kuna venye naiguaya, sio chukue tu nduthi.
Oh, kuje.
Uingie mtaani.
Lakini tukibaki hapa kwa masponsa ambao
Wako wengi.
Shiri.
tunaweza kuzungumzia baada ya upekuzi waweza kufanywa katika Jicho Pevu na baadaye upekuzi kuweza kuendelea, palikuwa na mjadala kwamba mbona ameweza wengine wameweza kufunikwa sura, wengine wakaweza kufunikwa sura, na Caroline Mutoko pia akajitokeza akashtumu sana jinsi ambavyo Mohamed Ali ameweza kuendesha upekuzi wake, akasema kwamba haikuwa sawa. Lakini kabla tuweze kupata maoni, tuweze kumsikiza sasa Caroline Mutoko alizungumza kipi kuhusiana na Cheryl na masaibu aliyompata katika upekuzi.
Swala hili sijamaliza na washwa yani.
What was the value of what you did? It's the most disappointing job you've ever done. Moha, shame on you. And you know how much time I have for you. But that was unwarranted.
Kauli nzito ambayo ameweza kuizungumzia, anasema kwamba
Mwanzo kwanza, by the way, before tuelekee,
Yani Karo ameangalia akaona mambo yote ya walipotoka barabara ya Ngong Road wakaelekea, akaona hiyo yote ni upuzi.
kwa mujibu wake, kwa sababu ya kile kitendo. Yaani anasema kwamba kama angekuwa ni kufunika angemfunika wote, lakini mtu mmoja asiweze kumfunika.
Manake
Kutomfunika yule binti kwa kaona kwamba kama mbele labda pengine tuna uhujumu wasichana hapa nchini Kenya, maana ametoa mifano.
kutomfunika haikuwa sawa. Angefunika kila mtu ama angepata kuonyesha sura ya kila mtu. Lakini sikubaliani na Caroline anaposema kuwa haifai tumkashifu Cheryl Kitonga. Najua kila mtu hapa by the way tuna siri zetu. Tukianza kutambua itakuwa shida nyingine. Hakuna aliye mkamilifu, lakini pia tukumbuke kuwa alichokifanya Cheryl si jambo sawa. Hatuwezi kuwa twavunja ndoa za watu. Kuna mama anayelala njaa. Kuna Rashidi, Rashidi, Rashidi,
Hajavunja. Mbona nyinyi
amevuja gani?
Rashidi, Rashidi.
amevunja ya nani?
Sponsor, huwezi kuwa unamsema wewe wachukua pesa kutoka kwa mume wa mtu jamani, mahala fulani.
Wajua wakati mwingine pia kazini inaweza kuwa na mfanyikazi mwenzako ukampea lift tu ukamshukisha mahali usiku,
Rashid, please.
Yes.
mmetoka labda pengine mkutano wa kazi.
Mbona basi waaibika? Hutaki watu wajue kuwa wafanya vile kama ni biashara. Mbona waaibika?
Tena hata
Ukishaona jina lako mitandaoni wakwenda wa delete your post, watoa jina lako pale Facebook, sikujui wewe ni nani, sijui nini.
Rashid, mimi kuna kitu moja.
Caroline Mutugo, nasameheni vile mimi nafikiria haraka. Ile kitu imefanya akasirike. Si msichana kuonyeshwa uso. Caroline ameshindwa. Yaani mimi nimeanza kushika pesa magarubaini. Huyu ameanza saa hii. Kwani ni nini sikuwa anafanya yeye anafanya?
Mysterious woman.
Sisemi kitu.
Tena hata mwenda zake aliwacha mrembo town katikati.
Mtetezi wa haki ya mysterious women.
Hakumwacha ati mahali ambapo watu watashindwa ni wapi.
Hakumwacha kwa SGR pale.
Tiratoria tu hapo. Nasema aliwachwa hapo. Na dereva wa taxi ndio anamuuliza, wewe umesikia vile kumeenda? Kana shtuka mwa. Hata wewe ukiwa na mtu usikie utashtuka. Haimaanishi ni sponsor ama ni nini.
Sisemi kitu, kuna mengi tutaweza kuyazungumzia katika awamu yetu ya kwanza.
Hapana. Acheni kudanganya kucheza mchezo
Niko na Celia Mutabi, niko na Ole Matope, niko na Zulea pia vile. Kwa usibanduke, ndio mwanzo mkoko na Alkamaua Trend tunaiendesha kwa lugha ya Kiswahili katika siku ya leo, ikiwa tunamkaimisha Larry Madowo. Naam, swadakta kabisa, kama anavyosema Waswahili ni kwamba utamu wa ngoma ni uingie ucheze na mkata ya wengi ni mchawi, na ndio maana katika siku ya Ijumaa kila mmoja wanatizama theTrend kuweza kujua ni yapi ambayo atapewa kipaumbele katika siku ya leo. Ukiangalia katika studio zetu kwamba katika siku ya leo tuko na Celia Mutabi, Bwana Ole Matope na pia vile vile Zulea. Tumeweza kuyazungumza mengi, lakini hivi sasa ni kwamba wanaume wameweza kujipata mahali pabaya. Maana wanaume ni kwamba hivi sasa Mumbi Ngugi, Justice Mumbi Ngugi ameamua kwamba kwa siku
kuwa ngori.
Yes.
44 kama mke atakuwa ameweza kujifungua, mambo ya kwamba sijui unakataa majukumu hamna.
Ha.
Yo.
Ana uhuru wa kuweza kuandika jina la mtoto la baba yake bila hata kuweza kukuulizia.
Ushikwapo shikamana.
Ah.
Sasa hapo ngiwa kama mwanaume Rashid,
Hamna kusambaza ovyo ovyo.
Aha.
hapo hata wengine wetu tumekandamizwa, wengine wetu tutanufaika.
Aha.
Unaona kama vile hii kipindi inaitwa theTrend.
Aha.
Kuna watu watatrend.
Lakini
Kuna mtu utakuta watu kama 100 wanaitwa jina yake.
aha.
Wameadopt jina kwa sababu ni yeye alisambaza hiyo. Sasa majina utasikia ikijitokeza. Utasikia tutoto kama 10 tunaitwa Rashid huko, for example, Amina Rashid, nani Rashid, hivyo what a trend. Pia itasaidia.
Lakini pia sioni kama kimaoni yangu nafikiri kwamba kama sheria ingewekwa sheria kwamba ukikataa kuchukua majukumu kwamba ujauzito ni wako, una matokeo ya msambo jeni yakifanyika kama ukipenda DNA na ujulikane kama wewe ndio ukweli, unapelekwa ndani.
Ndio wanachukua hatua.
Lakini kusema kwamba uandikwe bila kuweza kuambiwa, huoni kama wanawake watafanya biashara naye?
Kweli sana tena sana kabisa.
Mtafanya biashara.
Mimi hata sina shida na biashara. Sijui kama unaona kuna mtoto atakuwa na jina saba. Sababu mama ajui alilala na nane siku gani.
Azuleka. Rashid Ole Matope
Kwani Zulea unamaanisha kwamba kuna mwanamke ambaye hawezi jua kama mimba ni ya nani?
Eh? Sisemi kuna mwanamke, ninajiongelea sana sana.
Manake wanafanyanga zile hesabu tulifundishwa. Unajua zile hesabu za shule ulikuwa unajiuliza zinatumikanga wapi?
Ha.
Za probability. Zinatumikanga hapo.
The probability of Rashid becoming the father is
50-50. The father.
Yes.
equals to Ole Matope becoming the uncle.
Ole Matope becoming the father.
Considering Pythagorean theorem. Sasa hapo, by the way, unaweza ona
Ukweli ni kuwa kuna mabinti by the way, lakini
Hai.
mtu aseme ninaonaga Rashid kwa TV, huyu mtoto kutoka leo
nampenda.
Ni wake.
anaitwa Rashid.
Ha.
Onyo kwa wanaume, msionekane nje mikahawani na wanawake, manake ataonekana naye mikahawani
Na jina ikwama.
Ha.
kidogo apotee, aje ana mimba alafu aseme ni Rashid.
Sema nani ukweli, maanake pale kwako na deadbeat imeisha.
Vile by the way, na inakuwa biashara inanoga tena sana.
Hii ni deadbeat, maanake kina baba
Shamaliza, shamaliza.
Na sasa
watatandikwa.
Shamaliza.
nikuuliza tu Jaji Mumbi Ngugi. Kuna DNA itafanywa ya kuhakikisha kwamba hiyo kazi ulitekeleza mwenyewe.
Kuna kifungu, I think kuna kifungu.
Nikuuliza tu.
Kuna kifungu.
Ni swala zuri kabisa na tumeweza kuuliza kwamba je, kutakuwa na swala hilo ama silo, lakini pia ukitafakari hayo mengine, juma hili pia limekuwa na mambo mengi. Tumeweza kuona Jumatatu zimekuwa ni Jumatatu za kuweza kuona watu wakitokwa na machozi.
Shisha.
Watu wanasema kwamba ilikuwa ni shisha mande, unapewa flavor ile ambayo unaitaka.
Yes.
Strawberry, eh?
Lakini upinzani kodi umesema kwamba unaahirisha hilo swala.
Ndio.
Unaahirisha hilo swala, wasubiri mazungumzo. Na kama unavyoangalia picha katika runinga ni kwamba imekuwa ni masuala ya kiguni ponye kwa Jumatatu, vurugu hapa na kule.
Bwana Onsumo.
Rashid, hata kama ni wewe uko katika upinzani utaahirisha. Unajua huwezi rarua tear gas kila Monday, wewe ndio unararua na ukose kuahirisha. Lazima uahirishe kidogo. Na unajua wao viongozi lazima wakuwe walikaa chini wakazungumza. Nyinyi mnaona hiyo mambo ya shisha, Wetangula, unaona namna gani? Mimi naona, mimi nimekula ndoo mbili. Hata mtu wa chakula sana ni Kalonzo.
Wanawake amekuja two trips.
Na Mutama.
Mtama naye asema tuendelee kukula hii kitu. Hatuwezi kuogopa. Ikikuja turudi ndani ya gari vile tumezoea.
Rashid,
Wanajipanga
mimi nakubaliana nao inaitwa kubostbon till baba notice, si ndio?
kuairisha
Wacha wa postpone. Unajua hakuna kitu mbaya kama Wakenya.
wailiwawe wailiwawe
Waafrika wanatubiwa atia kasi ya bilibili, kwani sisi ni Wahindi?
eh? Wailiwa awe.
Sema kitu. Sisi sio.
Mi najua baba akichukua break akirejea anarejea kwa kishindo.
Na anasema kwamba na ikiwa tumeweza kukalia kiti ambacho kimeweza kuzoelewa kuweza kukaliwa sana na mzoefu ambaye ni Larry Madowo, lakini siku ya leo nimeweza kupata nafasi ya kuweza kukalia hichi kiti ili kuweza kuendesha kipindi cha theTrend katika lugha teule ya Kiswahili, maanake ni mojawapo ya lugha ambazo zimeweza kukubalika katika katiba yetu ya Kenya.
Serikali
Nasema asante sana kwa kuweza kuungana nasi katika siku ya leo. Tumeweza kuyazungumza mengi na bado mjadala unaweza kuendelea, maanake tuko katika kigogo ama ukipenda kwamba tupo katika maskani na bado tunayazungumzia mengi. Sele Mutabi, Ole Matope, Zulea ndio ambao tuko nao katika siku ya leo. Tumeweza kuzungumza kuhusu masuala ya vitoa machozi kuweza kupuliziwa waandamanaji ambao kero lao ni kwamba wanahisi kwamba makamishna wa IEBC hawastahili kuweza kuwepo. Baadaye pakaweza kutokea taarifa kwamba kuna wengine wameweza kupigwa risasi, baadhi wameweza kupoteza maisha, wengine wameweza kujeruhiwa. Lakini baada ya masaa kama 24 tukaweza kuona maafisa kutoka maeneo ya Kisumu, Siaya, maafisa polisi wakiletwa na ndege hadi katika uwanja wa ndege wa Wilson wakiwa na majeraha, maafisa wasiopungua 10. Lakini baada ya kuweza kuwapa pole utumishi kwa wote, ikabadilika ikawa ni gumzo la kwamba labda hawa
Oh. Pole kwao.
PR stand. Publicity stand.
Rashid, hapa sasa ndio nasemanga so soon. Malkia wa Rab alikuwa ameona ikitu watu ni wafani wanafaa kupigia Churchill.
Sura
Wewe unajua vile polisi nadanganyanga wewe. Mungu anasamehe, lakini watu umewahi kutana nao wanataka kukushika na una makosa. Hai Rashid.
Lakini walikuwa na mabendeji, wengine na mabendeji kwenye mkono,
Rashid.
Sikia,
wengine na mabendeji kwenye
Rashid.
wanaitangwa maakta na madansa wanakuchanga hivi.
Rashid.
Wakiwa Kisumu,
Rashid.
Sikiliza.
eh?
Ngoja wale wacha na malesa hapa kwanza anakuachia.
Mimi haya malisa.
Anakucha mzuri. Habari Rashid?
Nzuri.
Uko na license?
Ndio.
Uko na ID?
Insurance.
Naam.
Uko na kipande? Uko na ID na kipande? Unajua lazima uwe na makosa. Unajua naweza kukucharge na nini? Looking at this government building with suspicious murder.
Yeah, suspiciously.
Sikiliza.
Unaweza aje kuua building?
My take Rashid. Ni vizuri ukumbuke hawa ni maofisa ambao wamepata makufunzi ya hardship. Ofisa kama kuna kitu amefundishwa ndani yake ni patriotism na kujikasa
Switch.
Lakini
kisabuni.
And adapting to environment, eh?
uzalendo sawa, uzalendo si kwamba apigwe alafu anyamaze. Ana fursa ya kupigwa na kuweza kutibiwa.
Sikia, ofisa, mkiona, unajua kuna ofisa niliuliza akaniambia, unajua tukikuja hapo ndio umevunjika mguu, lakini ukikuja unalimbu, watu wataona serikali inalimbu. Sasa ndio tulijikaza na uchungu yetu tukajikaza kabisa, tukaenda tulienda kulilia kwa ambulance ndani.
Tukamame mbele. Tukamame.
Kwa sababu ni vibaya sana uone ofisa ati ameumia, hati wanajikaza, walitwangwa.
Mimi nina swali tu, nina swali moja.
Unajua hujawahi ona mawe ikipita na speed ile inafaa kupita na.
Mimi nina swali moja.
Yes.
Nataka kuniambia Kisumu hamna hospitali? Ilibidi wakuwe
Zipo.
Iko.
airlifted hadi Nairobi.
Iko.
Kawaida ukiwa hospitalini wakati unatibiwa, labda pengine
Really?
Yes.
matibabu hayajazalisha matunda, unasafirishwa ndio katika hospitali.
Eh? Walipiga saluti wakiwa Kisumu wanafika hapa kwenye machela. What happened? Turbulence hewani, waliona mawe nini?
Okay, ile kitu wangefanya, unajua mtu
Kwa hiyo nadhani kwamba maafisa wa polisi walidanganya labda wana majeraha.
Mimi ukiniuliza
Manake mnavyoongea ni kama nadhani kwamba
La.
walikuwa wameumia.
walidanganya.
Msiangalie uniform mfikirie ati unajua mmezoea kuona wagonjwa ni wale wako na nguo zimeandikwa KNH, Nairobi Hospital.
Walipiga saluti vipi? Wewe wajua
Sasa unaona na uniform wametwangwa.
kulikuwa na picha katika gazeti la Taifa Leo, Kisumu walipokuwa wanapelekwa Kisumu kwenye airport, smiling, wajua wanapiga gumzo, ni kufika hapa Wilson Airport, mambo yakabadilika.
Yes.
Wacha niwaambie kitu kimoja
Hali ya taharuki ikatanda.
kuhusu maafisa wa polisi ambacho napenda sana. Mara nyingi tumeweza kuona maafisa wa polisi wakilalamika kwamba mshahara mdogo, mshahara mdogo. Lakini juzi nikiangalia mahojiano ambayo yanaendelea na tume ile ya Kavuludi, unaona kwamba kuna afisa polisi ambaye licha ya mshahara wake wa shilingi 40,000 anatumia akili ya kuzaliwa, anatumia ubunifu, anawekeza katika biashara tofauti tofauti mpaka anakuwa anazalisha mamilioni ya pesa. Akionekana ameweza kuweka pesa katika M-Pesa, imekuwa kioja kwamba afisa polisi sijui hivi na hivi na hivi.
Yes.
Kwani hawastahili kuweza kuona mamilioni ya pesa?
Inalingana. Inalingana Rashid, kwa sababu unajua huo ofisa wakati walianza kuulizwa mbona pesa inapita kwa simu yako, inapita mbio sana tena kwa wingi sana. Sema najua tuko na chama yetu ya kina baba, tuko na moja ya kina mama, Yetu ya kina baba Merry go round.
Kilichonichekesha mimi. Merry go round.
Akauliza mna deal na mamilioni.
Eh?
Inakuwaka ya kununuliana vikombe, boots.
Kila siku. Kilichonishangaza nilipoambiwa kuwa hebu ataje tu majina mawili au matatu ya wanachama, hangeweza kutaja.
Naam. Unajua unapokuwa unahojiwa wakati mwingine vitu vingine huruka.
Alilemewa.
Ya uruka.
Rashid, hata mtu mmoja, kuna ule secgen, chairperson, treasurer, jamani. Really?
Rashid, mimi hata usinaangalia sana kitu ile naweza sema Mother's Day inafaa iwekewe watu kama wako na umama.
Yashangaza sana. Sisemi au matusi hayo, matusi.
Na tukizungumzia hapo,
No, chama ni mzuri. Merry go round zinasaidia.
Au matusi hayo. Si ati polisi hafai kuwa na pesa, lakini hapana.
Zinasaidia sana.
Twende katika sehemu ambayo labda pengine kuna watu ambao wameweza kuleta tabia ambayo pia baadhi ya wadau katika afisi ile ya mawasiliano ya rais wameweza kukasirika, ni katika maeneo ya Wajir. Tumeweza kuona picha katika mitandao ya kijamii kwamba rais anahutubia watu kutoka upande wa pili, kwa sababu mahali alipo hana njia nyingine, hakuna njia mbadala, ni kwa sababu hapo mbele pana fence ama ukipenda pana uzio, lazima azungumze nao. Watu wa Wajir wanasema kwamba ni dharau.
Hata sura mbaya hiyo. Hiyo taswira mbaya sana.
Wacha mumeenda Wajir mbali, mimi ni spokesman ya watu ya Wajir. Rashid, ukienda mahali kama Mandera, wacha tuanzie Garissa. Garissa, Mandera, Garbatula, hivyo unaweka fence ya nini? Ukitaka Msomara asibite mbele yako ukaongea tema kikohosi.
Suleka.
Rashid, unajua Wakenya ni vizuri tukiongea maneno tujirejelee wenyewe.
Nimesubiri.
Tunasema ho nejo rais sijui aliongea na kuna fence mbele.
Haikuwa heshima, sijui nini.
Sisi wenyewe. To me that is a non-issue. Sisi wenyewe ndio tunapanganga harusi kwa WhatsApp group. Tunakutana siku ya harusi. Tunaongelea hata hatujuani. Tunaonanaga, ah, kumbe wewe unajitangaje ule msho. Hatujuani. Umeshaingia kwa choo ya kanjo. Mkiwa wawili na rafiki yako muingie, huyu aingie hii, huyu hii. Sema, jamaa sasa ni aje?
But on a serious note,
Ule mzee na kuna ukuta. Mimi alikuwa anawaona, hiyo ni sengenge ni ng'ombe, hata mnaonana vizuri.
hapana. On a serious note, tunafanya majirani wanatilia shaka usalama wetu kama taifa.
Haina shida.
Lakini kama anataka kuweza kuwahutubia na hakuna njia nyingine, na nyinyi lazima azungumze na hapa kuna afanyeje, airuke fence
Presidential press yafanya nini? Wale watu ambao wanaitwa strategists wanafanya nini? Kazi yao iko wapi? Inafaa mtangulie rais wafanye vitu kama vile kufanya maandalizi kama yale, walikuwa wapi?
mapema.
Mapema. Hiyo ni aibu. Aibu. Nipeni hiyo kazi, nitaifanya vizuri.
Seme kitu na ukizungumza.
Iko sawa. Fence kama iko hapo, rais ndio aliikuta. It is okay.
Si sawa. Si sawa.
Tena President Uhuru Kenyatta ni mtu wa kutangamana na watu.
Nakataa. No. Whoever is in charge, ikaingia.
Nyinyi mnajua na hapo akaambiwa sasa hiyo ni free kick. Hawaelewi, lakini ni vizuri kwa sababu kama kile kitu tumezoea kubobea ni mambo ya I was just running, then suddenly I saw Kenenisa Bekele just behind me, then I told Kosgei, come, come, come.
Ehe.
Yes. Are you racist?
Kosgei, come.
Are you racist?
Come. And then we start the race like this.
Are you racist?
Then when we reach the steeplechase, I step on the water. The water goes to the eyes of my competitor. He don't see. Then I break the record. Ni vizuri at least tumepata kitu tofauti.
Hongera kwa injera. A
Hongera sana.
Hongera.
hotbed of raga nakwambia.
Hongera sana kwa Collins Injera, Humphrey Ayango kuweza na pia hongera pia vile kwa Benjamin Ayimba ambaye ni mkufunzi kuweza kuletea shime sana.
Yes. Niruhusu nimwambie kitu kwa Kiluhya.
Aha.
Alisupuha, alituwakilisha pale.
Alo,
Kusupuha ni yani huko chupa hapa. Yes.
Kiluhya haikuangi ngumu, bora ujifundishe kugwarisha ulimi kwa mabati ya mdomo. Fola, hayekh, shamba. Kitu yote igware tu mabati ya mdomo.
umetoboa. Na wameweza kuweza kutukongole sana kwa Collins, na pia kongole maana yake jamii imeweza kusaidia sana, pia tumeweza kuona Wafula aliweza kugonga vichwa vya habari kwa ndege. Lakini tukitafakari ni kwamba hivi sasa tuende katika nchi ya Tanzania ambao kule bwana John Pombe Magufuli ameamua kwamba anaweka kufuli kwa wale ambao wanakunywa pombe.
Johnny Joseph.
Waziri huwezi kuingia katika majengo ya bunge alafu umepiga mtindi kupita kiasi, alafu ukiulizwa majibu unasema kwamba rafiki yangu namjua sijui hivi na hivi na hivi. Na ukiangalia uwajibikaji wa Rais Magufuli, ungekuwa Kenya ingekuwa jambo la maana ukifanya makosa papo kwa papo hamna kuchelewesha.
Kiboko, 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 kiboko. Hongera kwake Magufuli, kazi nzuri anayofanya kabisa pale, na naomba wengine pale nao waige jamani, tafadhali. Maanake ingekuwa Kenya, sidhani kama tunaweza fanya vile.
Kwa hiyo Kenya, uzuri wa Kenya ni kwamba bunge letu halina walevi.
Unajua
Maana hatujaona mtu ameingia bungeni akiwa amelewa.
John Joseph Pombe Magufuli ananifurahishanga kwanza vile Kiswahili chake. Manake akiongea unasikianga hivi umempata mtu red handed. Red handed. Akipelekwa mahakamani wasema hakuna evidence. Na ni vizuri. By the way, sio huko peke yake.
Aha.
Unakumbuka kuna saa President Uhuru Kenyatta alikuwa anatembelea, sikumbuki ni eneo gani. Kapatikana chifu mmoja kwa amebugia
Maeneo ya
Nene,
tembo.
Nakuru kule, Nakuru, Kaptembwa kule.
Nakuru.
Na akapelekwa rehab. Akaambiwa wewe kazi yako jamani. Na huo chifu unajua
Jipange.
Tutakwenda.
alikuwa anakuja anaambiwa, we, unajua president yuko hapa. President gani?
Mwambie apewe moja.
Lakini si rais alimpiga kalamu. Alipiga kalamu na wakubwa wake, si rais.
Lakini tuje Zulea, tuje katika mada moja ambayo tukizungumza Tanzania tuende katika Afrika Mashariki maana yake muda unasonga. Waganda wameweza kuja na mabasi ya elektroniki hivi sasa. Tuliweza kuwashtumu juzi kwamba wametufungia mitandaoni, hatuwezi kuangalia sherehe ya kuweza kuapishwa kwa rais, lakini hivi sasa ni kwamba wanajivunia kwamba basi lipo. Sasa mabasi yapo, basi lipo.
Ya stima.
Ya stima.
Unajua mimi nasemanga saa ingine kusoma ni kitu mzuri. Hii basi ijakuja bure. Hii ni ya ile anaitwa Raila ya huko.
Message.
Basi nje. Hii imeletwa specifically for him. Unajua sasa hawezi tembea. Anaenda kuchukua hii ndio afike haraka mahali. Bonnet yake iko. Stima inapotea.
Hii basi inatumia solar.
Inafaa tujiulize.
Inatumia miale ya jua.
Natumia stima. Sijui yatumia.
Maendeleo lakini kwa ndugu zetu wa Uganda.
Ni maendeleo.
Lakini inafaa tujiulize kama Wakenya, tunawachwa nyuma by the way. Tunawachwa Magufuli, Museveni, Kagame wako tu hivi. Sisi tuko tu kando yani.
Lakini hii huwezi compare na zile matatu zetu za buruburu.
Washatutenga.
Zina hewa zimepimpiwa kuruka. Hii haiwezi hiyo. Unajua mzee, we are actually making sure that we are transporting people through the energy of the sun. People like Besigye, they can wanaweza jiapisha.
Ni wakati wa kuamka kwa Wakenya.
But they have not brought electronic buses.
Ni kengele.
We are not worried at all.
Semi kitu mwanzo mimi nasema asante sana kwa
Lakini wazo nzuri hilo.
Yafaa turauke, yafaa tuamke kama Wakenya.
kongole kwao na kongole pia vile vile kwa Swele Mutabi kuweza kuja nasi katika studio kuweza kuzungumza nasi katika masuala ya kugonga vichwa vya habari juma hili.
Shukran. Shukran.
Shukran sana Bwana Ole Matope kwa muda wako, na pia vile vile shukran sana kwa Zulea kwa muda wako.
Bila shaka.
Karibu kabisa.
Sehemu yetu ya kwanza hiyo katika theTrend tuweza kukamilisha, lakini bado kuna mengi. Tutaweza kuacha nafasi kidogo Rubadiri aweze kutupa taarifa kwa lugha ya Kiingereza. Tukirudi tandika ulale, maana itakuwa ni zamu ya Jagwa kuweza kuingia katika kipindi cha theTrend.